Mtu anayeitwa Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, anapata wapi ujasiri? Anapata wapi nguvu ya kunidhihaki, kunichafua na kusambaza taarifa za uongo dhidi yangu juu ya matukio mawili ya utekaji yaliyonitokea, akisema sijawahi kutekwa bali nilijiteka mwenyewe mara mbili. Na mara ya kwanza nilikutwa Iringa kwa mpenzi wangu, na mara ya pili nilidanganya kwamba nilitekwa wakati sio kweli. Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, amekuwa akirudia rudia kauli hizi za uongo mara kwa mara katika majukwaa tofauti na maeneo mbalimbali bila kujali athari yake, huku akijua si kweli, ni uongo. Mara ya kwanza alitamka kupitia chombo chake cha habari cha 7 Media tarehe 6 Julai 2025 asubuhi katika ofisi kuu ya 7 Media, 7 Media HQ Mikocheni jijini Dar es Salaam. Clayton Revocatus Chipando alitamka maneno haya ya uongo dhidi yangu huku akijua fika maneno hayo ni ya uongo. Alisema Abdul Nondo ndiyo mtu pekee ambaye aishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara ya kwanza mara mbili, muulizeni Abdul Nondo, mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umenielewa vizuri? Akiongea na vyombo vya habari huku akijua taarifa hizi anazoongea si za ukweli, ni za uongo dhidi yangu.
Abdu Nondo ndio mtu pekee ambaye aishajiteka mara mbili. Abdu Nondo mara mbili, muulizeni Abdu Nondo, mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umeelewa vizuri?
Maneno haya anazungumza kwa ujasiri huku akijua ni uongo na huku akijua maneno haya yana athari kubwa sana kwangu na jamii ya Kitanzania. Mara ya pili aliendelea na tabia yake hiyo hiyo. Mara ya pili alitamka kupitia kundi la WhatsApp la Kigoma Yetu tarehe 15 Machi 2026 kwenye kundi la WhatsApp la Kigoma Yetu, Kigoma Yetu mpya lenye jumla ya wanachama 462 ambao ni wanachama, wananchi wa vyama mbalimbali, viongozi wa vyama mbalimbali, vijana, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na watu tofauti tofauti. Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, aliandika maneno ya uongo dhidi yangu wakati nikiwa katika mjadala na mtu. Alisema, Lumenyela, unabishana na mtu ambaye alishawahi kujiteka mara mbili. Aliendelea na kauli zake za uongo dhidi yangu, na ushahidi tayari tuna ushahidi wote juu ya kauli zake hizi ambazo alizungumza kwenye grupu la WhatsApp la Kigoma Yetu.